Wakati huo huo, shirika la kimataifa linalohudumia wakimbizi duniani UNHCR limeiomba serikali ya Tanzania kuwapa hifadhi wakimbizi kutoka nchini Burundi ambao hawako tayari kurejea nchini kwao, huku likiomba wakimbizi hao kutokushinikizwa kurejea kwao. Ntebashema Edward ameandaa taarifa hii hapa ambayo inasoma kwako na Sofia Kes.
Hadi kufikia Julai 31 mwaka huu, kambi ya wakimbizi ya Nduta iliyoko wilayani Kibondo mkoani Kigoma ilikuwa na wakimbizi 104,752, wote wakiwa ni raia kutoka nchini Burundi, ambapo hadi sasa tayari amani inaelezwa kurejea. Tayari serikali ya Tanzania imeanza utaratibu wa kuwarejesha wakimbizi ambao nchi zao amani imerejea. Kutokana na hali hiyo, hii ndio ombi la shirika linalohudumia wakimbizi duniani UNHCR.
While there is an ongoing return,
Wakati kukiwa na mchakato wa kuwarejesha wakimbizi nchini mwao, hususan ambao amani imerejea, kwa wale ambao hawako tayari kurejea makwao, tunashauri itafutwe namna ya kuwapa hifadhi.
Baadhi ya wakimbizi hofu imetanda mioyoni mwao na wanaonyesha kutokuwa tayari kurejea makwao wanapokumbuka yaliyowasibu.
Sisi tulikuwa wanawake wawili ndani ya nyumba. Mwanamke wa kwanza ambao ni bi mkubwa wangu walimchinja kama mbuzi usiku. Inanisikitisha sana. Amani iko kwa mtu binafsi, haipo kwa kila mtu.
Kwamba hii Tanzania kabisa ituhifadhi kama vile tulivyokimbia. Kwa mfano mimi nilikuwa nimetoka jela, kwa hiyo nikirudi kule tena nimekuja nilikuwa nimetoroka, kwa hiyo nikirudishwa kule itakuweje?
Na huu ndio msimamo wa serikali ya Tanzania kuhusiana na hali hiyo.
Hakuna mkimbizi yoyote anayelazimishwa kurudi nyumbani. Wanarudi na wanajitokeza kwa wingi kurudi nyumbani kwao kwa hiari. Zoezi la kurudi nyumbani ni zoezi, ni process. Unaona kama tumeanza tangu mwaka jana na mpaka sasa hivi tunaendelea.
Nimependa hiyo kwamba hamna mtu anayelazimishwa kurudi nyumbani. Hiyo ni nzuri zaidi. Kinachofuata ni habari za biashara na uchumi.
Uchumi Zoni ni darasa tosha linalokufundisha ubunifu na namna ya kutambua fursa za kibiashara.